Hello Zanzibar, hello Tanzania. Ni kipute kikali kati ya Yanga na Azam FC. Mchezo muhimu kabisa kwa timu zote mbili, kundi B, mfululizo wa Kombe la Mapinduzi, uwanja wa Amaan mjini Unguja hapa Zanzibar, kundi ambalo linaongozwa na Malindi Sports Club wenye alama 4, wakiwa na alama 4 baada ya kucheza michezo miwili, Yanga wakicheza mchezo mmoja, wakati kwa Azam FC wamecheza mchezo mmoja na alama 1. Walitoka sare na Jamhuri ambayo inashika nafasi ya mwisho katika kundi B, nafasi ya 4. Wapo KVZ, kikosi cha Valantia Zanzibar, ambapo wamecheza michezo miwili, Jamhuri michezo miwili, lakini Azam FC, KVZ, Jamhuri FC wana alama moja moja. Huu ni mchezo ambao unazikutanisha timu hizi kwa mara ya 4. Azam FC na rekodi nzuri dhidi ya Yanga wakiwa wameshinda mechi 2 na sare 1, na kikosi cha Yanga kina mabadiliko kwa nafasi moja tu, ambapo ametolewa Msagati Eric na kuingia Pius Charles Buswita. Wengine wote walicheza dhidi ya KVZ katikati Maka Edward Mwakalukwa pamoja na fundi mwenyewe wao wanamuita N'Golo Kante Gustavo Simon. Lakini kule nyuma Cleophas Sospita na Saidi Juma Makapu wanatengeneza backline, Mwinyi Haji Mngwali kushoto, Yasin Saleh kulia. Azam FC na wenyewe wako full muziki, ametolewa tu Donald Ngoma na kuingia Mudathir Yahya Abbas. Wachezaji wengine wote walicheza dhidi ya Jamhuri, na leo Obrey Chola Chirwa atasaidiana na Tafazwa Rafael Coutinho katikati. Kipo kiungo matata kweli cha ukabaji Kinge Stefani Mpondo Mkamerun. Mwamuzi ambaye atasimama katikati ni Rashid Farhani Isa. Line 1 ni Mgaza Ali Kinduli, line 2 Mbaraka Ule, na mwamuzi wa akiba ni Mfaume Ali Nasr, wakati kamishna ni Musin Ali Kamara. Noel Mwandila anaongoza kikosi cha Yanga. Huyu ni kocha msaidizi wa Mwinyi Zahera, Hans van der Pluijm, kocha wa zamani wa Yanga, na Yanga yake ilikuwa tishio kabla ya mikoba yake kuchukuliwa na George Chickenman Rwanda Mina. Hujambo Zanzibar, hujambo Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, duniani kote unakotupata katika matangazo ya moja kwa moja kupitia Azam Sports HD, lakini pia Azam App. Yanga dhidi ya Azam. Enock Atta katika nafasi, Atta anaweka nafasi, oh! Cheza goalkeeper. Shambulizi la mapema sana, sekunde tu zimekatika. Mimi ni Baraka Mpenja, karibu sana kwa dakika zote 90 nikianza 45 za kwanza. Wadada anamwekea muda, pasi ndefu kwa Enock Atta katika umiliki, Atta anaingia, Joseph Mahundi anapiga Atta! Lovely pass. Ilipigwa pasi ya mahaba hivi nzuri, angalia hiyo. Enock Atta ni mtumiaji mzuri sana mguu wa kushoto. Amepotea Mustafa Bodanza anapenyeza pasi ile imeshafika, oh, offside kwa mujibu wa line 1. Mateo tena Mustafa anatupa pasi ile imeshafika. Shaban Hamed, line 1 kwa mara nyingine tena anasema ni offside. Bench la ufundi la Yanga wanahamaki kidogo, mpira unatoka kwa oh. Bruce Kangwamaros wanapoteza. Mustafa Simon, free kick. Kijana huyu kutoka Magomeni Mzimuni, Mustafa Simon, bila shaka mashabiki wengi wa kandanda wanamtazama baada ya kufanya balaa kubwa kandanda. Leo anataka kumuona dhidi ya miamba Azam.
Mohamed Shabani weka ndani kule, cheza Agrey Morris. Agrey anawafuata wenzake, bila shaka anaona kulikuwa na udhaifu mahala, anatoa maelekezo. Yondo mlinzi kiongozi, ilipigwa free kick nzuri sana. Tayari mastrika wa Yanga walikuwa wameshakaa kwenye line nzuri. Mateo Anton, Mateo Teno, refa anasema no, anapiga pasi ndefu ile, Mudathir anamwekea Joseph Mahundi. Hans van der Pluijm alikuwa ameshanyanyuka wakati Mahundi akitaka kurejea mama mkanye mwanao. Bila shaka jaribio hili ni kwamba alitaka kumiliki mama mkanye mwanao, alitandika mkwaju mmoja ambao goalkeeper, mashabiki wamechanganyana tu kwa rangi zile, aliyevaa ya Yanga sawa, aliyevaa ya Simba sawa. Oh, mfalme wa nyika yuko hapa. Wachezaji hawa wa Simba na wenyewe wanashuhudia kandanda hii, kuna Erasto HD, Mohamed Hussein, akina Saidi Hamisi Ndemla. Simba wenyewe wapo kundi A wakiwa na mchezo Januari 6 dhidi ya KMKM usiku. Yanga walinzi wakihangaika kuzuia. Enock Atta anababatiza kwa Mateo Anton. Hata hivyo ni faida bado kwa Azam. Mateo kujaribu si kushindwa, na ni jaribio zuri sana la Mateo Anton, striker huyu wa Yanga. Alidrive kwa kiwango kizuri tu na akapiga. Mwinyi Haji tena cheza vizuri sana kama pilau vile. Mohamed Shaban, shot on target. Razak Abalora anazuia. Kinge Stefani, pasi ndefu lakini control ya Nicolas Wadada. Piga pasi ndefu, Tafadzwa Kutinyu. Chirwa katika nafasi, acha tuone Chirwa. Huwa wanasema tembo akikaa juu ya mti kuanguka ni swala la muda tu. Obrey Chola Chirwa, striker kutoka Zambia, anaifunga timu yake ya zamani, timu ambayo ilimpa heshima, na anaweka mikono kichwani akifurahia kile ambacho kimetokea. Pande zuri sana la Tafadzwa Rafael Coutinho. Obrey Chola Chirwa akamtazama goalkeeper Ibrahim Hamid, pasi sukari, ice cream ile, walinzi wote wakaenda kumkaba kama kijiji. Ball striker, kipa kaenda kulala pala, kalala kabaki chini pala kitafakari kulikoni. Mpira ndani ya kimia, nyavu zinatikisika, kufungwa kunatokea, lakini pengine Obrey Chola Chirwa anaweza kama kaumiza Yanga kwa sababu ni timu ambayo aliyafurahia. Oh, marhaba. Pius Hazi Buswita anaiweka ile kwa inaenda kwa goalkeeper Razak Abalora. Buswita wamepoteza Mudathir Yahya, chapenyeza Tafadzwa Kutinyu. Kick. Aliwekewa Tafadzwa Kutinyu, Sospeter kalala naye Yombo. Kulikuwa na walinzi wawili kule mbele mpaka watatu, wachezaji wawili pale, Agrey au Ata. Nana anapiga Enock Atta. Ah! Free kick ya duniani, anatia bonge la waya, waya wa viwango, waya mkali. Nilisema Kevin Enock Atta aje, pengine inaweza ikawa ni chaguo sahihi.
Abdulkarim Popat na Jafar Idi Maganga wanafurahia. Enock Atta, ilitokea foul ya Tafazu Rafael Coutinho, aliwekwa chini na Clofes. Enock Atta akatafuta mbali kabisa, kipa kanyosha mikono tu kwamba bye bye mpira, bye bye, nao kasema marhaba ndani ya nyavu. Azam 2. Kipa angefanya nini wakati Hans van der Pluijm anashangilia kuichabanga timu yake ya zamani? Bruce Kangwa. Dakika 45 zimekatika. Yanga 0 Azam 2. Magoli ya Chirwa na Enock Atta. Chirwa ameifunga timu yake ya Yanga ambayo anacheza dhidi yake kwa mara ya kwanza, lakini ni kombe la Mapinduzi. Enock Atta ambaye alifunga 2017 Yanga akishinda magoli 4-0, anafunga tena leo goli, wakati alifunga goli la mwisho baada ya John Bocco, Joseph Mahundi, Yahya Mohamed, na yeye akafunga la mwisho, na leo kwa mara nyingine tena anaifunga Yanga ambayo inakwenda kusikiliza Noel Mwandila anasemaje, ikiwa nyuma kwa magoli 2-0. Ni mchezo mkali kweli kweli ambao umepigwa na unaonesha ukubwa wa timu hizi mbili, Yanga na Azam. Ni mechi ya viwango na imewafurahisha mashabiki wengi ambao wamejitokeza uwanja wa Amaan Zanzibar, na pengine ndio mechi kubwa ya kwanza kuishuhudia yenye kiwango kikubwa, Azam wakimiliki kandanda, wakipeleka pressure, Yanga na wakijibu mara kadhaa, lakini dhahiri Azam wamekuwa bora kuliko Yanga na ameshinda magoli mawili katika dakika 45 za kwanza. Mashuti ambayo amelenga lango, Yanga wamepiga mengi, Azam wamepiga matatu tu. Katika matatu hayo mawili ni magoli, lakini mashuti ambayo hajalenga lango ni 1-2, kona ni 0, Yanga hajapiga, Azam wamepiga 3, fouls 13-11, offside 2-0. Kadi ya njano imetoka 1 kwa Yanga, hakuwa na kadi nyekundu. Umiliki wa kandanda, Yanga wako nyuma kwa asilimia 59-41. Azam wamedeserve kupata goli 2 katika kipindi hiki cha kwanza, maana wamekuwa bora, na hivi sasa ni half time, Yanga 0 Azam FC 2, Kombe la Mapinduzi 2019. Malindi wana alama 4, Yanga wana 3, Azam wana alama 4 mpaka sasa, kwa maana live score, ingawa mechi haijamalizika, lakini kwa sababu wanaongoza kwa utaratibu wa matokeo ya moja kwa moja, ile live score, Azam tayari wanapewa alama 3. Kwa hiyo msimamo unakuwa umebadilika mpaka pale matokeo yatakuwa vinginevyo. Assalamu alaikum Zanzibar, assalamu alaikum Tanzania na Afrika Mashariki na kokote kule uliko. Karibu uwanja wa Amani Zanzibar. Mimi ni Baraka Mpenja. Mabao ni mawili, Obrey Chola Chirwa na Enock Atta akipiga waya mkali kweli kweli kwa njia free kick za Mateo Anton. Anapenyeza pasi nzuri sana. Oh, Shaban alikuwa amepiga V pass lakini line tu. Mbaraka Haule anasema ni offside. Ilikuwa move nzuri sana ametengeneza Yanga. Mateo Anton amepiga pasi chocolate moja nzuri kweli kweli, ile vile mkuta Deus David Kaseke katika eneo sahihi kabisa. Mudathir Yahya na anamwekea ili wakimbizane. Ameshaanguka. 1 2 3, Chirwa 3-0. Obrey Chola Chirwa anapiga goli la tatu. Young Africans wanaloa. Ilipigwa pasi ndefu sana, mlinzi ule akapoteza balance, Joseph Munda akaweka mpira ukawa unadunda. Ya pili Chirwa kapesi tu kuweka ndani. Hii ni rahisi kama nini kufunga goli hili? Kitu gani ni rahisi zaidi? Labda kunawa.
Walinzi wote wamekwenda market baada ya mwenzao Yasin Saleh kupoteza balance. Hans van der Pluijm mikono juu. Razak Abalora anacheza uzuri, kushika tama kunashindikana, kuzuia paji la uso anashindwa, manake lazima endelee kuona burudani. Mrimbwende huyo yupo kwenye wakati mgumu. Obrey Chola Chirwa, oh! Defense line ya Yanga imevurugwa hivi, mawasiliano yamekuwa finyu. Mahundi weka ndani kule, Mwinyi Haji Mngwali yule kwa kule ndani, Mwinyi Haji mimina maji kule, Yakuba anatoa Buswita Kaseke, Buswita Razak Abalora na mnyima nafasi. Buswita alimwekea Kaseke, akamrudishia, akakontrol, akapiga nia post ambapo Razak Abalora alikuwepo, yuko ametulia. Kaseke, Buswita anakimbia vizuri sana, Buswita anachanja, Buswita jaribio zuri amefanya Pius Charles Buswita, aliwabembeleza akakubali, akachomoka na kupiga shuti, limeenda nje ya lango. Mabadiliko mengine, Joseph Maundi anatolewa, anaingia Ramadhani Yahya Singano. Chirwa naye anatoka, anaingia Donald Dombo Ngoma.
Azam wanafanya mabadiliko, wanatoa Joseph Mahundi pamoja na Obrey Chirwa,
Goli la pili la Obrey Chola Chirwa kwake yeye katika mchezo, ameshafunga mawili.
Ramadhan Singano nambari 2 na Donald Ngoma aliyovaa jezi nambari 1.
Mudathir Yahya Bas anapiga pasi ndefu kwa Enock Atta. Atta anawekwa chini, referee anampa faida yeye, ni free kick. Yasin Saleh amecheza ndivyo sivyo. Baada ya kupiga pasi katika nusu yao, Mudathir Yahya akapiga pinpoint pass ndefu kuenda upande ule wa kushoto Enock Atta, na akakontrol vizuri, lakini Yasin Saleh akamchezea foul. Wakati huo mabadiliko yanafanyika kwa Yanga, ameshaingia Faraj Kilaza, ametoka Gustavo Simon ambaye amepata maumivu.
Yanga wamefanya mabadiliko, wamemtoa Mustafa Simon, nafasi yake imechukuliwa na Faraji Kilaza,
Azam wamecheza foul mara 20, Yanga 16.
na Azam wao wanafanya mabadiliko,
Mabadiliko, Enock Atta anatolewa, Idi Kipagila anaingia, anatoka mtu anaingia mtu.
atakwenda benchi, nafasi yake inachukuliwa na Idi Kipagile. Ratiba ya mechi za kesho, panapo majaliwa, majira ya saa 10 alasiri kutakuwa na mchezo kutoka kundi B kati ya timu ya Jamhuri na KVZ, na baadaye saa 2:15 usiku KMKM watacheza dhidi ya Simba.
Dakika 5, Enock Atta piga free kick nzuri sana ambayo ilijaa ndani ya kimia. Bruce yuko pale anamimina free kick, ni goal kick. Azam wanajitahidi kutengeneza nafasi ya mwisho bila shaka. Kinge, Agre Morris wamesharudi kwa Azam, bila shaka wana mpango tena. Agrey VP. Dakika 90 zimemalizika, Azam alama 3, Yanga wanapoteza mchezo.
Kwenye Kombe la Mapinduzi hatua ya makundi, na hii ni kundi B.
Ratiba ya mchezo wa kesho saa 10 alasiri, Jamhuri watacheza na KVZ, na saa 2:15 usiku KMKM watacheza dhidi ya Simba.
Sasa Azam wanakuwa vinara kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, alama 4 sawa na Malindi, mechi mbili. Yanga nao mechi mbili wanakuwa watatu sasa Yanga kwa nafasi ya kwanza Azam FC alama 4, Malindi alama 4 nafasi ya pili,
Wakati huo tunakumbusha kwamba kuna funguo zimeokotwa kwa yote ambaye amepoteza funguo zake afike kwenye chumba cha matangazo. Lakini pia kuna wallet ya ndugu Ramadhan Khamis Tububu imepotea, kwa aliyokota pia ilete katika chumba cha matangazo.
nafasi ya tatu Yanga, KVZ nafasi ya 4 Mkiane Jamhuri.
Kwa niaba ya kamati ya mashindano Kombe la Mapinduzi 2019 tunawatakia wale wote waliofika kiwanjani safari njema kurejea nyumbani na maandalizi kwa ajili ya kuja kuangalia mechi za kesho panapo majaliwa.
Obrey Chola Chirwa akifunga magoli mawili.
Asanteni sana.
Shughuli imeshamalizika, Obrey Chola Chirwa akifunga magoli mawili na Enock Atta akipiga kwa free kick kali kweli kweli kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Umiliki ni 52% dhidi ya 48. Mashuti ambayo amelenga lango 5 kwa 5, yale ambayo hayakulenga lango 5 kwa 3. Kona ni 6, Yanga hawajapiga kona kwenye mchezo huu. Fouls 17 kwa 21, offside 3 kwa 0, kadi za njano 2 kwa 0, hakuwa na kadi nyekundu. Magoli ni 3 kwa Azam Football Club. Yanga hawajapata kitu, hivyo wanahitaji kushinda mchezo pengine ujao. Mimi ni Baraka Mpenja, Kombe la Mapinduzi 2019, uwanja wa Amaan Zanzibar. Yanga 0 Azam 3. Fatma Abdallah Chikawe nafanya mahojiano na wachezaji, lakini watapata kuchambua kidogo dakika 90 za mchezo huu akiwa na Heri Salum. Kwa heri.
Basi zote hizo tatu wamezitumia kwa wakati, wampata goli. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo, unavyokosea mwenzako anatumia makosa yako.
Pamoja nawe pia ulipata nafasi hapa lakini ukashindwa kuitumia. Nini kilikuwepo akilini mwako kwa wakati huo?
Inatokea kwenye mpira. Unaweza ukapata chance ukakosa au ukapata. Ni kuongeza umakini tu, naamini kocha ameona, atatupa maelekezo zaidi tufanye vizuri zaidi.
Poleni na hongereni pia.
Asante sana.
Nam ni Deus Kaseke huyo nahodha wa Yanga kwenye mchezo wa leo. Agrey Morris, furaha ipo eh?
Ipo kiasi.
Kulikoni ubora wenu leo mmeonekana ushindi wa magoli matatu hayo kulinganisha na mechi ambayo mlianza hapa mkapata sare.
Mimi nachotaka kusema siku zote mechi tukikutana wenyewe kwa wenyewe timu za bara tunajuana. Kwa hiyo mechi inakuwa ndo kama hivi, inakuwa tafu kwa sababu ya kujuana, na mechi inakuwa nzuri, kila timu inajituma kuhakikisha inataka kushinda mchezo.
Unakumbuka wakati mashabiki wanatamani kuona mkicheza soka safi. Hii ni kwa mara ya kwanza mnapata ushindi mnono wa magoli matatu baada ya muda kidogo kiasi ya kwamba walikuwa wakiwalalamikia. Ushindi huu una nini hasa unamaanisha kuelekea katika mechi zilizosalia za Kombe la Mapinduzi, lakini pia mnarejea kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Kwanza ninachosema huu ni mpira, kinachotakiwa ni mradi wewe upate pointi 3. Kama mazali mmepata hata goli moja, mmepata pointi 3, hiyo ndio la msingi. Sio lazima mshinde magoli 10 kwa sababu hii ni hapa natafuta kuongoza kwanza na pili mtu ingia katika robo finali. Nachosema tuna washukuru wachezaji wenzangu kwa kujitolea katika mchezo leo kushinda.
Kila la heri.
Asante sana.